Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Na miongoni mwa watu nao hii leo hii ni pamoja na Rais Dr. Mwinyi asema Zanzibar inadhamiria kuwa na umeme uhakika kutokana na kutanuka kwa shughuli za uchumi. Jeshi la polisi linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji ya mfanyakazi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Na katika habari za kimataifa, wananchi wa Ghana wapiga kura ya kumchagua rais. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar inadhamiria kuwa na umeme wa uhakika kutokana na kutanuka kwa shughuli za uchumi, miradi mikubwa ya maendeleo, ongezeko la hoteli za kitalii na kasi ya uwekezaji inayokuwa kila siku. Rachel Chacha anaeleza zaidi.
Dr. Mwinyi amesema hayo leo Ikulu Zanzibar alipozungumza na ujumbe kutoka Kamisheni ya Umoja wa Ulaya ukiongozwa na Rita Laranjinha, mkurugenzi mwendeshaji wa masuala ya nje kanda ya Afrika waliomtembelea. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa muda mrefu Zanzibar imekuwa ikipokea megawati 100 za umeme kutoka Tanzania bara kupitia waya za chini ya bahari ambao kwa sasa hautoshelezi, hivyo kuna kila sababu ya kupata umeme mbadala na kufikiria kuwa na umeme wa jua, mawimbi au upepo. Hivyo amewaomba Umoja wa Ulaya EU kuangalia uwezekano wa kuisaidia Zanzibar kwenye eneo hilo. Aidha, amesema serikali inafikiria kuzisanifu taka kwa ajili ya kupata umeme mbadala, hatua aliyoielezea mbali ya kupata nishati hiyo, lakini pia itadhibiti taka, kwani kumekuwa na changamoto kubwa ya usimamizi wa taka zinazozalishwa kila siku. Akizungumzia uwezeshaji wanawake kiuchumi, Dr. Mwinyi ameeleza nia ya serikali kuongezea nguvu, uwezo na taaluma kwa wakulima wa mwani ambao 90% ni wanawake, kwa kuliinua zao hilo pamoja na kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vya kati ili kusarifu na kuzalisha bidhaa zitokanazo na zao hilo kwa kuziongezea thamani badala ya kuuza mwani kama malighafi. Naye Rita Laranjinha ameipongeza Zanzibar kwa ushirikiano wanaotoa kwenye miradi inayosimamiwa na EU na kumhakikishia Rais Dr. Mwinyi kuwa wataendelea kuiunga mkono Zanzibar kwa kuleta maendeleo hasa kwa masuala ya afya, elimu na uchumi wa buluu. Amesema EU imeridhishwa na hali ya amani na utulivu uliopo Zanzibar na kwamba umoja huo utaendelea wakati wote kuunga mkono juhudi za kuimarisha amani hiyo na kuona demokrasia inafuata mkondo wake kwa ajili ya maendeleo ya nchi, jamii kwa ujumla.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji ya mfanyakazi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA pamoja na kufanya uharibifu ikiwemo gari la umma katika tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 5 ya mwezi huu eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema watuhumiwa wanne wamekamatwa kufuatia uchunguzi unaoendelea, huku akielezea pia wanaendelea na mahojiano na baadhi ya watu wengine kufuatia tukio hilo ambalo lilitokea majira usiku wakati watumishi wa TRA walipokuwa wakitimiza majukumu yao ya kikazi.
Ya Dar es Salaam linashikilia watuhumiwa wanne: Deogratias Paul Masawe miaka 40, huyu ni kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, lakini pia amekamatwa Bakari Idi Bakari miaka 30, kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu. Omar Isa Myao, huyu ni mpiga debe wa Tegeta Dawasco. Amekamatwa pia Rashidi Mtonga, huyu ni Myao miaka 29, kazi yake ni bodaboda. Hawa watu wanne ambao wamekamatwa na wengine ambao bado wanahojiwa kwa kina wameshikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aitwaye Amani Kamguna Simbayao, lakini pia wakawa wamemjeruhi mtumishi mwingine wa mamlaka hayo ya mapato Tanzania aliyefahamika kwa jina la Adriano Frederick.
Aidha, Kamanda Muliro ameonya tabia ya baadhi ya wananchi kuingilia ama kutaka kuzuia majukumu ya kikazi ya baadhi ya taasisi za serikali kuwa ni kosa la jinai, na jeshi hilo halitosita kuchukua hatua kwa watu watakaobainika kuzuia ama kuingilia utekelezaji wa baadhi ya majukumu kwa taasisi mbalimbali za serikali.
Lazima tujenge tabia za kuheshimu mamlaka zilizowekwa kisheria Kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kisheria, na hatuwezi kwenda na mtizamo huo. Ni sawasawa na mtu ambaye anafanya wizi halafu nasema kwa sababu kuna njaa, sasa afanye nini wakati hakuna chakula? Huwezi kuhalalisha kosa kwa sababu zingine zozote zile ambazo unaweza kuwa na mtizamo ambao ni kinyume na sheria ile ambayo inakataza lile kosa. Ni sawasawa na makosa yale ya kuingia mbugani, offense of strict liability, au makosa yale ya usalama barabarani, offense of vicarious liability, kwamba wewe umeingia kwenye mbuga national park na unajitetea kwamba sasa mimi ningejuaje tofauti iko wapi kati ya sehemu ambayo ni mbuga na ambayo sio mbuga. Ni jukumu lako kujua kwamba unaenda sasa unasogelea kwenye mbuga, uchukue tahadhari, usijikute unaingia kwenye hizi national parks.
Hata hivyo, Kamanda Muliro amesema hali ya usalama katika mkoa wa Dar es Salaam ni shwari licha ya dosari ndogondogo zilizopo kwa sasa, huku akielezea kuwa wanaendelea na uchunguzi wa taarifa za mauaji ambayo yameripotiwa kutoka katika wilaya ya Temeke.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameeleza kufurahishwa kwake na uendeshaji wa UDSM Marathon na kusema kuwa inasaidia kufanikisha malengo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya kuendelea kutoa elimu bora na kuboresha mazingira ya wanafunzi. Grant Cosmas anaeleza zaidi.
Dr. Biteko amesema hayo leo Jumamosi mara baada ya kushiriki mbio hizo za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM Marathon zilizofanyika chuoni hapo, akisisitiza kuwa mbio hizo zimekuwa zikichangia katika ujenzi wa kituo cha wanafunzi kinachojengwa katika kampasi kuu ya Mwalimu Nyerere Mlimani. Aidha, ujenzi wa kituo hicho ulianza kwa michango kutoka kwa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na washirika mbalimbali wa maendeleo ya elimu, ambapo jumla ya shilingi bilioni 4.4 zimechangwa kutoka kwa wadau. Aidha, awamu ya kwanza ya ujenzi imekamilishwa kwa kutumia fedha za ndani na hivyo kazi kubwa iliyobaki ni kukamilisha awamu ya pili ili kutimiza ndoto ya kuwa na kituo cha wanafunzi kitakachowezesha wanachuo kuwa na maeneo ya kujifunzia na kupata nafasi ya kukuza vipaji vyao.
Mimi ninaamini muhimu ni kuanza. Mmefanya jambo jema kuanza katika ugumu wa aina yoyote, muhimu ni kuanza. Mimi imani yangu ni kwamba ndoto ile mliyokuwa nayo kwa kipindi kirefu, siku moja sisi tutakuwa sehemu ya mchango wa kuhakikisha kuwa ndoto hiyo inatimia. Na nataka niwatoe wasiwasi, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwamba jambo hili si lako peke yako na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni letu sote, kwa sababu majengo haya yatakayojengwa yatajengwa kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu, yatatumika kwa ajili ya kujifunzia na kukuza elimu kwenye nchi yetu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu kiongozi hapa nchini, lazima miundombinu yake iboreshwe na ifanane na hadhi yake.
Kwa mujibu wa Dr. Biteko, ujenzi wa awamu ya pili unahitaji shilingi bilioni 3.3 na hivyo kufanya gharama za ujenzi kwa awamu hiyo kufikia shilingi bilioni 9.4 badala ya shilingi bilioni 6 zilizokadiriwa awali ambazo zimebadilika kwa sababu mbalimbali. Kwa upande wake, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa chuo hicho kinathamini mchango wa serikali katika ujenzi wa kituo hicho cha wanafunzi. Naibu makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam utawala na fedha, Profesa Benedetta Kilian amesema chuo hicho kilianzisha ujenzi wa kituo cha wanafunzi kwa ajili ya kupumzika na kukuza uwezo wa kubuni au kupata mawazo mapya.
Asante sana Grant Cosmas kwa taarifa hiyo. Zaidi ya shilingi milioni 200 zinahitajika kwa ajili ya kusaidia matibabu ya watoto wenye tatizo la kuzaliwa wakiwa na utumbo nje ama kukosa njia ya haja kubwa, tatizo ambalo kwa mujibu wa madaktari kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imekuwa ikiongezeka hadi kufikia wagonjwa 6 hadi 10 kila mwezi. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Fedha hizo ambazo zinatarajiwa kukusanywa kupitia mbio maalum za watoto zilizofanyika leo katika viwanja vya Posta jijini hapa kupitia tamasha la Mtoto Day Out, ambapo akizungumza daktari bingwa watoto kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Monica Apollo ameitaka jamii kusaidia kupatikana kwa vifaa tiba ambavyo ni mifuko maalum ya kuwasaidia watoto wanaozaliwa utumbo ukiwa nje pamoja na ambao wanakosa njia ya haja kubwa ili kuwasaidia watoto hao ambao wengi wao hawana uwezo wa matibabu.
Tatizo la watoto kuzaliwa na utumbo nje Na kuzaliwa na ukosefu wa njia haja kubwa. Kwa hiyo tatizo ni kubwa. Tunaweza kupata wagonjwa kuanzia hata 10, 6 mpaka 10 kwa ndani ya miezi miwili. Yeah. Hata wakati mwingine ndani ya mwezi, inategemea hivi. Wakati mwingine kunakuwa kama kuna kipindi ambacho wagonjwa wanaongezeka zaidi na kipindi kingine wagonjwa wanakuwa sio wengi.
Kwa upande wake, Dina Marius, mtangazaji wa kituo cha utangazaji cha EFM, pamoja na Gloria Shayo, wakiwa ni waandaji wa matamasha ya Mtoto Day Out, wamesema mbio hizo zilizopewa jina la Mtoto Day Out Fun Run kwa mwaka 2024 ni la saba tangu aanze kuyafanya matamasha ya watoto, ambapo kwa mwaka huu wameendelea na kutoa kwa jamii kwa kukusanya fedha zaidi ya shilingi milioni 200 ili kusaidia serikali katika matibabu ya watoto, hususan wenye matatizo ya kuzaliwa utumbo ukiwa nje ama kukosa njia ya haja kubwa.
Mimi nina wito kwa sababu tunapokuwa tunafanya hivi vitu ni tuna support. Tunaamini kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu, haiwezi kuona kila kitu. Sisi wengine ambao tuna macho ya kuona vitu na tuko karibu na jamii, tunaweza kushiriki hapa na pale kuweza kutatua baadhi ya changamoto, sio zote. Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba hizi wizara tunapoziendea, mfano Wizara ya Afya, watu kama sisi watupe support. Yaani kusiwe na vikwazo. Matarajio yetu tunataka kukusanya milioni 200. Kwa sababu vifaa, wewe imagine kifaa kimoja ni 90,000. Umeelewa hapo? Na kule hospitali wanakuambia kwa wiki wanaweza kupata watoto 8. Vinatosha? Havitoshi. Ni gharama kweli.
Muda unavyozidi kwenda, kwa sababu ndo tumeintroduce Dar es Salaam na purpose yetu sio kusaidia tu watoto waliokuwa Muhimbili, tunatamani tufikie watoto tofauti tofauti, hospitali tofauti tofauti katika nchi yetu. Mnajua kabisa kwamba serikali inajitahidi sana kwenye huo upande, lakini pia ikipata support kwa wadau tofauti tofauti inawasaidia pia katika kusaidia wale watoto wengine. Kwa hiyo tukipata nafasi tutaenda mikoa tofauti tofauti muda unavyozidi kwenda.
Nao baadhi ya wazazi pamoja na watoto walioshiriki katika mbio hizo wameitaka jamii kujitokeza kushiriki katika mbio kama hizo.
Unajua michezo ni afya na kwa watoto. Kwa hiyo ni vizuri wazazi hata waliokuwa nyumbani, muda bado unaruhusu, wawalete hapa, watoto wataenjoy sana.
Yaani hata siamini, maana yake nimekimbia kilomita 5 kwa dakika 22 ambayo nimevunja rekodi. Najisikia vizuri sana kwa sababu nimetumia hizi dakika na nimekuwa mshindi wa kwanza kwa kilomita 5 kwa watoto Dar es Salaam Mtoto Day Out.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Daniel Mushi amewataka wataalamu wanaohitimu mafunzo ya ufundi na teknolojia kuchangamkia fursa ya ajira nchini pamoja na nchi zinazoendelea hususan za ukanda wa Afrika Mashariki ambako bado kuna mahitaji makubwa ya fani hizo. Hazla Omar ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Profesa Mushi ameyasema hayo wakati akitunuku vyeti wahitimu zaidi ya 1100 wa fani mbalimbali katika chuo cha ufundi Arusha, ambapo amesisitiza kuwa hatua hiyo itafungua fursa za ajira na kulisaidia taifa kuongeza mapato na fedha za kigeni.
Naweza kuthubutu kusema kipindi cha nyuma tulikuwa tunaongea habari ya brain drain, kwamba mtu akisoma alafu akienda kufanya kazi nchi nyingine tumepoteza, lakini hizo zama zimepitwa na wakati. Nchi yetu sasa hivi inahitaji wataalamu wakafanye kazi nje, walete fedha hapa ndani, walete fedha kwa maana ya remittance, lakini pia walete fedha kwa maana ya fedha za kigeni. Sote tunakumbuka muda sio mrefu tumepita kwenye kipindi kigumu sana cha uhaba wa fedha za kigeni, ndio? Lakini tungekuwa na wataalamu wengi, Watanzania wengi wanafanya kazi katika mashirika ya kimataifa nchi mbalimbali, wangepunguza kidogo hilo tatizo. Ndugu zangu vijana ndio mnaoenda kupata vyeti siku ya leo, ajira yenu isiangalie ndani ya Tanzania peke yake. Kuweni aggressive, nendeni nje ya mipaka ya Tanzania.
Wataalamu wa fani ya ufundi kutoka chuo hicho wanatajwa kuwa nguzo muhimu ya kuzalisha wataalamu wanaohudumu katika maeneo mbalimbali ya viwanda hapa nchini na kutoa msukumo katika uzalishaji.
Kuna kazi kubwa ambayo imefanyika katika Chuo cha Ufundi Arusha, na kazi kubwa moja hapo unaiona mbele yako. Hawa vijana mwaka jana walikuwa level 5 na wengine walikuwa mwaka wa level 7, lakini sasa hivi unavyoona mheshimiwa mgeni rasmi, wameiva na wako tayari kabisa kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Naomba mwende muonyeshe tofauti katika jamii zetu. Wengi mmejifunza vitu vizuri ambavyo vinahitajika katika nchi yetu. Nchi yetu bado inahitaji kujengwa na tutakaojenga ni nyinyi hapo.
Napenda pia kuwashukuru wamiliki wa viwanda na makampuni mbalimbali yaliyopo hapa mkoani Arusha na Tanzania kwa ujumla yanayosaidia kutoa mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wetu, kwani hii imekuwa ni chachu ya kuongeza umahiri kwa wanafunzi ili kwenda sambamba na uhitaji wa soko la ajira.
Wahitimu hao ambao wametunukiwa vyeti kuashiria wapo tayari kutumikia katika sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi, wameeleza utayari wao.
Sisi tupo tayari kupigania. Cha msingi ni serikali kutuwezesha, kutusaidia vijana kuweza kujiajiri, yaani kutupa uelewa mkubwa kuhusu kujiajiri.
Arusha Technical tumeiva vizuri kwenye theory na practical, hivyo tuko tayari kupambania masoko ya nje.
Asante sana Hasla Omar kwa taarifa hiyo. Katika kuadhimisha miaka 80 ya usafiri wa anga duniani, sekta ya usafiri wa anga nchini imetajwa kukabiliwa na changamoto ya upungufu wa wataalamu wa ndani, hususan marubani na mafundi ndege, hali inayochangia sekta hiyo kukabiliwa na hatari ya kuwa eneo linalotawaliwa na wageni au watu wenye uwezo wa kifedha zaidi. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo juu ya maadhimisho hayo na hafla ya kuwapongeza vijana wa Tanzania ambao wamehitimu mafunzo ya urubani na ufundi wa ndege kupitia mpango wa udhamini wa masomo uliobuniwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA kwa kushirikiana na wadau wengine kwa lengo la kukuza wataalamu wa ndani, mkurugenzi mtendaji wa TCAA Salim Ramadhani Msangi amesema changamoto hiyo inatokana hasa na gharama kubwa za masomo ya urubani na ufundi wa ndege, hali inayowazuia vijana wengi wenye vipaji huku wakiwa hawana uwezo wa kifedha kujiunga na sekta hiyo. Aidha amesema katika kukabiliana na changamoto hiyo ya uwepo wa idadi ndogo ya marubani na mafundi wa ndege, TCAA kwa kushirikiana na wadau wake waliamua kuanzisha mfuko wa udhamini unaolenga kuhakikisha vijana wa Kitanzania wenye vigezo wanapewa nafasi ya kusoma na hatimaye kuimarisha soko la ajira katika sekta ya anga nchini.
Kuna uhaba wa marubani ukilinganisha na idadi ya ndege tulizonazo na matarajio yetu ya ongezeko la ndege tunalolitarajia. Marubani ambao tunao sasa hivi wanafikia kama 700 na kidogo hivi, sina uhakika wa namba kamili, lakini kwenye 740 na kitu hivi. Lakini tuna upungufu kwenye soko la marubani zaidi ya 150 kwa sasa. Lakini ninaposema upungufu sasa, tunatarajia ongezeko la mashirika mengine. Kwa hiyo ule upungufu hauwi static. Nazungumzia kwa leo, lakini tunatarajia upungufu utaongezeka kwa sababu mashirika mengine ya ndege yanaongezeka kila kukicha.
Kwa upande wao, wanafunzi waliopata ufadhili wa masomo kupitia mfuko huo wamesema wao wako tayari kutumia ujuzi na maarifa waliyopata ili kuendeleza sekta ya usafiri wa anga nchini.
Tunashukuru mamlaka kwa kutupa fursa ya mafunzo ya urubani na uhandisi wa ndege na kutuongoza katika kipindi chote cha mafunzo. Pia tunaishukuru kamati ya mfuko wa mafunzo kwa kuusimamia vyema mfuko na kutuwezesha kusoma, maana gharama ni kubwa kama alivyosema mkurugenzi, kwa mzazi wa kawaida wa Kitanzania hawezi kuzimudu, kwani hapa kila mmoja wetu ametumia takriban milioni 200 kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Pia tunawashukuru wadau wote wa usafiri wa anga kwa kuchangia kwenye mfuko huu ambao uliotuwezesha kupata haya mafunzo.
Kwa shukrani hizo, nampenda pia kueleza kwamba hatukujifunza tu yale tuliyoweza kujifunza kama ni ufundi wa ndege au uendeshaji wa ndege kama wenzangu pale walivyofanikisha. Pia kwa mfano mimi nilivyokwenda Ethiopia sikujifunza tu ufundi wa ndege, kuna mambo mengi sana nilijifunza. Kwa mfano Ethiopian Airlines nilichosomea pale, wana maendeleo makubwa sana katika sekta ya anga. Kwa hiyo nilipata kujifunza jinsi wanavyofanya kazi, jinsi wanavyoshirikiana, maono yao ya mbele, mipango yao, na pia ya namna ambavyo wanafanya kazi zao na namna gani wamefika katika hali ile.
Maadhimisho hayo yameacha ujumbe mzito wa matumaini kwamba Tanzania inaweza kuwa taifa lenye nguvu kubwa katika sekta ya usafiri wa anga ikiwa juhudi za kuwekeza kwa vijana na kuimarisha mifumo ya mafunzo zitapewa kipaumbele.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo.
Baadhi ya wananchi huko mjini Tabora wameiomba serikali kuangalia namna ya kumwajibisha mkandarasi wa kampuni ya Chongqing International Construction inayojenga barabara za mjini Tabora kwa kiwango cha lami zenye urefu wa zaidi ya kilomita 10.7 zilizogharimu zaidi ya shilingi bilioni 16.45 ambazo ujenzi wake unaonekana kusuasua huku muda wa kukabidhi mradi huo ukiwa unaelekea ukingoni. Taarifa hiyo inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Hizi ni baadhi ya barabara zinazojengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi wa kampuni ya Chongqing International Construction kwenye maeneo mbalimbali manispaa Tabora, ambapo kwa mujibu wa mkataba imesalia miezi 3 tu ujenzi wake uweze kukamilika ili iweze kukabidhiwa kwa serikali. Wananchi wanalalamikia mazingira barabara hizo kwa sasa. Hapa wanaiomba serikali kumbana mkandarasi anayetekeleza mradi huo ili kuongeza kasi, wakidai anaonekana kusuasua.
Nili barabara hizi tuliziomba wananchi na Mama Samia akatusikiliza kwamba tunahitaji kweli barabara na tuna adha ya barabara. Sasa inakuwaje mpaka leo hivi barabara haijafika popote? Umetokea madaraja umetuachaniza, kwa maana yake madaraja tayari ni hatari kwa watoto wetu. Wanakuja kuogelea huku kuvua samaki, wanaweza kutuletea maafa kutokana na haya madimbu walioyachimba chimba wameacha wazi.
Kwa sababu tulishatangaziwa muda mrefu kwamba hizi barabara hizi hususan hii barabara itatengenezwa na mitaro yake itatengenezwa kwa wakati, na baadhi ya barabara za mitaa zitatengenezwa kwa wakati, lakini mpaka sasa hivi tangu yamewekwa haya madaraja mpaka hivi leo sioni mkandarasi wala makatapili ambayo nilikuwa nikiyaona hapa siyaoni tena. Tunapata shida kwa kweli.
Hata hivyo, katika hafla fupi ya kusaini mikataba mradi wa ujenzi wa kituo kikubwa cha mabasi na soko kuu la Tabora mjini, naibu waziri Zainab Katimba anagusia mradi huo wa ujenzi wa barabara ambao unatokana na fedha za mpango wa maboresho ya miji Tanzania TACTIC, akamuonya mkandarasi kampuni ya Chongqing.
Hawa wakandarasi ambao wanaonyesha kuto kufanya vizuri na kukwamisha dhamira ile ya utekelezaji wa miradi hii wawe blacklisted, kwamba asitoke manispaa ya Tabora akaenda manispaa ya Kigoma Ujiji kwenda kuleta matatizo yale yale. Kama huku ulipewa mkataba ukashindwa kufanyia kazi, ukashindwa kutekeleza miradi kwa wakati na umelipwa fedha, basi tafsiri yake hauna dhamira njema.
Kwa hiyo hatua ambazo tunazichukua ni zile taratibu za kimkataba, na kwa kuwa amebakisha miezi 3, pale atakaposhindwa kukamilisha ndani ya huo muda aliobakia, basi itabidi kumkata zile liquidated damages au ikiwezekana kumterminate na kupata contractor mwingine ambaye ataweza kukamilisha hizi kazi kwa wakati.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Wilson Mahera amewataka watumishi wa sekta ya elimu kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha wanatumia nafasi zao kwa maslahi ya umma, ikiwa ni pamoja na kutumia vikao mbalimbali kwa ajili ya kutoa ushauri ambao utaweza kuleta mabadiliko katika kuimarisha misingi ya uongozi pamoja na utawala bora. Taarifa yake Victor Masangu inasomwa na Goodluck Msola.
Hayo yamebainishwa wakati wa hafla ya mahafali ya 32 ya Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM, ambapo amehimiza wahitimu 998 waliomaliza mafunzo na kozi mbalimbali kuhakikisha wanakwenda kuyatumia vizuri kwa lengo la kuweza kuchochea maendeleo katika sekta ya elimu.
Msikimbilie position. Position zinakuja, lakini onyesha leadership without position, then position zitakuja baadaye. Kwa kuzingatia mahitaji makubwa ya sekta ya elimu, mafunzo mlioyapata nyewe wahitimu yataleta tija kubwa sana katika kuimarisha uongozi, usimamizi na uendeshaji wa sekta ya elimu nchini na kuchochea maendeleo ya kisekta kwenye taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo nendeni kwenye SMT zenu zile vikao vile vya toeni ushauri wenu, toeni ushauri wenu vizuri kwa staha, kwa sababu mwingine anaweza kutoa ushauri kwa malingo, hautasikilizwa. Ukienda kuanza kuonyesha kwamba mimi nimesoma na nini na unaanza kutumia arrogance, hawatakusikiliza.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM Dr. Maulid Maulid amewahimiza wahitimu wote kuhakikisha kwamba wanayatumia vizuri maarifa ambayo wameyapata kipindi chote wakiwa masomoni kwa lengo la kuweza kulitumikia vema taifa la Tanzania, hususan katika suala zima la sekta ya elimu.
Kwa taarifa ya mtendaji mkuu inavyoonyesha, wahitimu wamefanya vizuri sana katika masomo yao. Ni imani yangu kwamba wakitoka hapa watatumia maarifa hayo waliyopata hapa katika kutekeleza majukumu ya wizara, lakini vile vile majukumu ya taifa katika kulifanya taifa letu lishamiri katika sekta ya elimu.
Naye mmoja wa wahitimu ambaye pia ni mtumishi wa umma akisoma risala kwa niaba wenzake Hakusita kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba hususan swala zima la utekelezaji wa majukumu yao.
Kaimu mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya Dr. Ona Machangu amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau katika utekelezaji wa afua mbalimbali za afya. Nancy Ibrahim anaeleza zaidi.
Dr. Machangu amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akihitimisha kikao cha wadau wanaotekeleza miradi mbalimbali ya afya ikiwemo afua za elimu ya afya.
Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba mwanajamii anayepata taarifa au anayepata elimu kuhusiana na maswali mbalimbali ya afya anaweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, lakini hasa na hata kuhakikisha kwamba afya yake inaimarika siku mpaka siku. Tumekuwa na wadau takribani 20 ambao tumejadiliana mambo mbalimbali na kuweka mikakati mizuri ya namna ambavyo tutakuwa tunatoa elimu, lakini sio kutoa elimu tu, hata namna ambavyo tutaweza kushirikiana.
Kwa upande wake, mrakibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayotekeleza afua za afya kutoka Idara ya Sera na Mipango, Wizara ya Afya, Beatrice Joseph amesema Wizara ya Afya hushirikiana na wadau kuanzia kwenye kupanga hadi utekelezaji. Naye mwakilishi wa mradi wa USAID Afya Yangu Nyanda za Juu Kusini, Godfrey Mwanakulia amesema kikao hicho kina mchango mkubwa katika utekelezaji wa afua za elimu ya afya hasa kwenye masuala ya VVU na ukimwi.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Serikali imepongeza kampuni ya Indomie kwa kuchukua hatua ya kuunga mkono jitihada zake za kukuza sekta ya elimu kwa kutoa vifaa mbalimbali vya elimu shuleni. Tuungane na Rachel Chacha kwa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na kaimu afisa elimu wa wilaya ya Kigamboni Helen Peter wakati wa kilele cha shindano la Jivunie Magifti na Indomie, ambapo shindano hilo limehusisha wilaya tatu za mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo Kinondoni, Ubungo na Kigamboni na kushirikisha jumla ya shule za msingi 30. Helen amesema kuwa mafanikio ya wanafunzi darasani yanahusiana kwa karibu na lishe bora, huku akibainisha kuwa chakula chenye virutubisho ni msingi wa kumwezesha mtoto kufanya vizuri katika masomo.
Shindano lilikuwa ni zuri, limehamasisha sana ulaji wa wanafunzi, na ni kitu ambacho sisi kama walimu huwa tunahamasisha siku zote chakula mashuleni. Sasa mlivyoleta hili shindano au kuhamasisha ulaji wa Indomie imesaidia sana, kwa sababu ni chakula ambacho kitatumia, yani kutayarisha ni muda mfupi sana, na tumeona kwamba kuna umuhimu sana kwa shule zote, kwa maana mtoto baada ya kushinda njaa anapata chakula, na kama mtoto atakwenda shule ameshiba, ina maana hata ufaulu utaongezeka.
Kwa upande wake, Frank Peter ambaye ni msimamizi wa Indomie Tanzania ameeleza kuwa lengo kuu la shindano hilo ni kuhamasisha matumizi ya vyakula vya haraka vyenye lishe bora, huku akilenga kukuza sekta ya elimu kwa kuhakikisha watoto hawachelewi au kushindwa katika masomo yao. Naye Halima Maganga, afisa masoko wa Indomie, ameongeza kuwa kampuni hiyo ina mpango wa kupeleka shindano hilo katika mikoa mingine nchini, ambapo wataanza na mikoa mitatu ili kuwafikia watoto wengi zaidi na kuchangia maendeleo ya sekta ya elimu.
Dhumuni na lengo la shindano hili ni kujaribu kuweka awareness na msisitizo kwa ajili ya chakula cha haraka na upatikanaji wake wa haraka kwa ajili ya wanafunzi ambapo wanaweza wakawa wanachelewa kwenda mashuleni au wakiwa mashuleni wanaweza kupata chakula cha haraka haraka na kwenda kuwahi shuleni. Tulifanya zoezi hili kwa muda wa miezi mitatu, tulianza mwezi wa 10 na tumehitimisha leo mwezi wa 12.
Kwa hiyo tutachagua mikoa kama mitatu ya kuanza nayo. Tutakaa chini kwa sababu ndo tuko katika plan, kwa sababu ni Disemba, ni mwaka wa sikukuu tunafunga, lakini nafikiri kuanzia Februari tuta arrange na tutafika mashuleni. Kwa hiyo tunaomba wazazi, walimu, wanafunzi, tunawaomba sana wauzaji wa maduka, Wizara ya Elimu, tunaomba pia mtusaidie katika hili. Tutafika mikoani, tunaomba ushirikiano wenu. Tunaamini tumefanya vizuri, hatuwezi kukosa vibali, japokuwa kidogo kunakuwa kuna changamoto.
Aidha, Mwalimu Saidi Mzimba wa shule ya msingi Mburahati ameeleza kuwa shindano hilo limechangia kuimarisha mahudhurio ya wanafunzi mashuleni ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Sisi hapa shule shindano imetupa faida kubwa sana. Kwanza limehamasisha mahudhurio ya watoto. Tulikuwa na programu kila siku ya Ijumaa kunakuwa na michezo mbalimbali, mpira wa miguu, rede, kuruka kamba, kukimbia na majunia, lakini pia zawadi mbalimbali zinatolewa kwa watoto wanaofanya vizuri kupitia mashindano haya. Kwa kimsingi tunakuwa tunahamasisha watoto ambao mtoto ambaye anahudhuria vizuri mpaka siku ya Ijumaa ndio atashiriki michezo hiyo. Kama watakuwa mtoro hautashiriki. Kwa watoto wamekuwa na mahudhurio mazuri, lakini pia watoto wetu Wanazikubali sana hizi tambi za Indomie, kwa maana wanazisifu kwamba hata wakila na wamefuatilia sana elimu ya kupika, hata watoto wenyewe wanapika na kula.
Hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wananchi wa Ghana wapiga kura ya kumchagua rais.